Mfahamu Bush Man, Mwafrika mbumbumbu zaidi aliyepata ustaa kimaajabu. Afrika ni bara lililo na utofauti wa tamaduni zake ukilinganisha na mabara mengine sita ya sayari ya dunia. Kutokana na hilo, watu kutoka kila pembe ulimwenguni kote wamefika Afrika kujifunza tamaduni hizo. Miongoni mwa tamaduni hizo ni pamoja na baadhi ya jamii kuishi porini, kuvaa rubega, kuvaa nguo za asili ambazo huficha sehemu ya nyeti pekee ama kwa kutumia magome ya miti, kamba au vitambaa. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa movie za nje ya Bongo, basi utakuwa si mgeni na jina la Bush Man, kwani umaarufu wake umetokana na kuigiza sinema ya The Gods Must Be Crazy. Hivi unafahamu kama jamaa huyu hakuwahi kusoma? Yaani ni mbumbumbu kabisa, halafu hakuwahi kutumia pesa kwenye maisha yake. Bush Man alizaliwa mwaka 1944. Aliishi porini kwenye jangwa la Kalahari pale Namibia. Aliishi maisha hayo kwa muda mrefu sana hadi pale alipokuja kucheza filamu yake ya kwanza The Gods Must Be Crazy mnamo mwaka 1980. Bush Man alijifunza utamaduni mpya baada ya kuchangamana na watu wengine na hasa alipomuona mtu mweupe ama mzungu. Katika maisha yake ya porini, Bush Man hakuwahi kusoma wala kutumia pesa, hivyo kumpelekea kutofahamu umri wake kamili, lakini pia kutofahamu thamani ya pesa. Kutokana na hayo, ikabidi wazungu wamkadirie umri na kuanza kumfundisha matumizi ya pesa kwa kumlipa baada ya filamu hiyo kufanya vizuri zaidi. Baada ya kupata malipo kwenye filamu hiyo, Bush Man anasema pesa hizo atazitumia kujengea nyumba yenye kiwango na umeme, lakini pia na pampu ya maji kwa ajili ya familia yake. Na hii ni kwa mujibu wa wavuti ya hifadhi ya sinema ya mtandao. Mbali na kutojua kusoma, lakini Bush Man alikuwa akijua kuzungumza kwa ufasaha lugha tatu zilizokuwa zikipatikana nchini Namibia. Kulingana na simulizi ya mwaka 2000 katika gazeti la Namibia, Bush Man aliwaona wazungu watatu tu maishani mwake na alikuwa hajawahi kuona makazi makubwa kuliko nyumba za watu wake wa San au wawindaji. Baada ya kuonekana kwenye filamu hiyo ya The God Must Be Crazy mnamo mwaka 1880, Bush Man alionekana tena kwenye filamu nyingine mbalimbali kama toleo la pili la movie hiyo iliyotolewa mwaka 1988, Crazy Safari mwaka 1991, Crazy Hong Kong mwaka 1993, The God Must Be Fun in China mwaka 1994 na nyingine zilizoweka rekodi nyingi na kumfanya Bush Man kuwa star wa kiwango cha dunia nzima. Baada ya kucheza filamu nyingi zaidi, hatimaye alikuwa na pesa za kutosha, ambapo aliamua kuijengea familia yake nyumba ya matofali iliyo na umeme na maji ya bomba. Lakini pia alikuwa na gari, ingawa hakuwahi kujifunza namna ya kuliendesha. Mbali na hayo, Bush Man aliweza kujikita kwenye kilimo cha mahindi, mboga mboga, maharage na kufuga ng'ombe wasiozidi 20 kutokana na kushindwa kuhesabu. Hii ni baada ya kuachana na mkataba wake wa filamu katika mataifa mbalimbali ikiwemo China na Marekani. Lakini kabla ya kifo chake, katika maisha yake Bush Man alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kifua kikuu ambao unakisiwa kumsababishia mauti, kwani taarifa zinaeleza kuwa aliingia msituni kukusanya kuni mnamo Julai mosi mwaka 2003, lakini hakurudi. Utafutaji wa familia ulipata mwili wake msituni, lakini polisi hawakuthibitisha kifo chake hadi Julai 5, 2003. Kabla ya umauti kumfika mwaka 2000, Bush Man aliamua kuingia rasmi kwenye dini ya Ukristo kutoka kwenye dini ya asili na hatimaye kubatizwa na kuwa Mwadventista kamili. Kutokana na kujizolea umaarufu duniani kote, baadhi ya watu wameweza kumfananisha Bush Man kimuonekano na wasanii wengine maarufu duniani kama mwanamuziki wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba au King Kiba na mwanamuziki Usher Raymond kutokea huko nchini Marekani.
Ama kwa hakika huyu ndio Bush Man, Mwafrika mbumbumbu zaidi duniani kote, lakini star wa dunia nzima. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.